The Bible says, "Then the war broke out in heaven,
Biblia inasema kukawa na vita mbinguni,
and his angels fought against the dragon,
na Mikaeli akaamuka na malaika wake wakapigana na joka, yule nyoka wa zamani.
who fought back with his angels.
Na yule joka wa zamani akapigana na malaika wake mbinguni,
But the dragon was defeated,
lakini joka akashindwa,
and his angels were not allowed to stay in heaven any longer.
na malaika wake hawakupata kibali tena cha kukua katika mbingu.
The huge dragon was thrown out,
Joka mkuu yule akatupwa nje,
that ancient serpent named the devil,
yule nyoka wa zamani aitwaye Shetani,
or Satan, that deceived the whole world.
yaani Shetani anayedanganya mataifa yote ya ulimwengu,
He was thrown down to the earth,
akatupwa katika ulimwengu, dunia,
and all his angels with him.
na malaika wake wakatupwa katika dunia hii.
Then he heard a loud voice in heaven,
Ndipo kukasikika sauti kubwa mbinguni ikisema,
saying, "Now God's salvation has come.
ukombozi wa Bwana umekuja, umetimia,
Now God has shown his power as a king.
na Mungu ameonyesha nguvu zake za kifalume,
Now his Messiah has shown his authority.
na Mesia ameonyesha mamlaka yake.
For the one who was stood before our Lord
Kwa maana aliyesimama mbele ya Mungu mshtaki,
and accused the believers day and night
aliyewashtaki waumini usiku na mchana,
has been thrown out of heaven.
ametupwa kutoka mbinguni.
They won the victory over him
Wameshinda kumuhusu
by the blood of the Lamb
kupitia kwa damu ya mwana kondoo
and by the truth which they proclaimed.
na ukweli wanaousema ama ushuhuda wa Yesu Kristo,
And they were willing to give up their lives and die.
na walikuwa wamekubali kupeana maisha yao hata kifo.
And so be glad,
Na hivyo tuwe na furaha,
you heaven and all you that live there.
furaha iwe mbinguni na kwa wote wanaoishi mbinguni,
But now terrible for the earth
lakini kwa wale wanaoishi katika dunia na pamoja na bahari kubwa,
and the sea, for the devil has come down to you,
kwa maana shetani ametupwa duniani,
and he will filled with the wrath,
naye amekuja na ghadhabu kubwa sana,
because he knows that he has only a little time left."
kwa maana ajua ako na wakati mchache sana ambao umebakia.
Amen.
Biblia inataka kutuambia nini? Tunataka kuona vita ambavyo vilianza mbinguni. Mikaeli ambaye ni Yesu Kristo mkuu wa malaika akakushindia, akakupa ulinzi, na mwisho shetani hatatupwa motoni. Kwa hivyo katika asubuhi ya leo tunataka kuangalia kidogo kumuhusu huyu Yesu Kristo, kumuhusu shetani pamoja na ulinzi ametupea kupitia kwa Roho Mtakatifu. Moja kwa moja baada ya kusikia vita vyenye vilifanyika mbinguni, tuende kitabu ni cha Luka, kitabu ni cha Luka 10 mstari wa 18. Biblia inasema nini mtumishi?
Biblia inasema hivi, Jesus answered them,
Biblia inasema Yesu baada ya kumtupa shetani katika dunia hii, Yesu anasema nini?
"I saw Satan fall
Aliona shetani akiangushwa kutoka mbinguni
like lightning from heaven."
kama radi kutoka mbinguni. Biblia inasema nini katika kitabu cha Yohana 12:31 na 32? Tumeendelea kusikia shetani ametupwa kutoka mbinguni, kwa maana yeye ni mshtaki wa watakatifu.
Yohana 15:31 nasema hivi, "Now is the time for this world to be judged.
Inasema nini? Imefika wakati wa dunia hii kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ametupwa kuja duniani.
Now the Now the ruler of this world will be overthrown.
Ya amekuwa mtawala wa dunia hii, kwa maana alitupwa huku, lakini Biblia inasema imefika saa ya shetani kuondolewa.
When I am lifted up from the earth,
Yesu anasema nitakapoinuliwa
I will draw everyone to me.
nitawafuta wengi kama sumaku kwangu. Kwa hivyo shetani anapoondolewa, Yesu anajitwalia walio wake. Mwanzo ni 3 fungu ni la kwanza 4 na 14. Tunataka kusikia huyu ibilisi anapokuja anamfanyia nini mwanadamu, ndipo Yesu anakuja kumtafuta mwanadamu.
Kitabu cha Mwanzo
Mwanzo ni 3 fungu la kwanza inasema hivi:
nasema hivi: human disobedience. Now the snake was the most cunning animal
yaani yule joka wa zamani alikuwa na uwerevu, alikuwa na ujanja na ukaidi, akaenda mpaka shamba la Edeni,
that the Lord God has made.
akaongea na mwanadamu ambaye ni mwanamke.
The snake asked the woman,
Aya, yule nyoka akamuuliza mwanamke,
"Did God really tell you not to eat the fruit of any tree in the garden?"
je, Mungu aliwaambia msile matunda yoyote katika shamba la Edeni? Yaani unaona ameanza na ukaidi.
"We may eat the fruit of the tree in the garden," the woman answered.
Fungu la 4 Biblia inasema ya kwamba Mungu, mwanamke akamwambia tunaweza kula venye Mungu alisema.
Then the snake replied,
Lakini shetani akamwambia joka wa zamani,
That is not true.
hivyo sivyo kweli.
You will not die.
Mkila lile tunda hamtakufa, la kujua mema na mabaya. Sasa shetani ametupwa kutoka mbinguni, amefika duniani, ameingia bustanini, anataka kumdanganya Adamu. Hiyo ni matukio kidogo hivi, Adamu anaanguka. Bu! 14 inasema nini?
14 inasema hivi: God pronounced judgment then.
Inasema nini? Baada ya mwanamke na mwanaume kuanguka, sasa nyoka anapewa hukumu.
Then the Lord said to the snake,
Bwana akasema kwa yule nyoka,
"You will be punished for this.
lazima utapata adhabu.
You alone of all the animals must bear with this curse.
Kwa wanyama wote nini itafanyika?
From the now you will crawl on your belly,
Utatembelea kwa tumbo lako
and you will have no to eat dust as long as you live."
na utakula mavumbi.
As long as you
Hiyo ni hukumu amefanyiwa yule joka. Hiyo tumeyasikia kutoka kitabu cha Mwanzo.
live.
Sasa tumesikia ya kwamba yule joka ni mshtaki wa watakatifu. Tunataka tuone mifano mitatu ambapo yule joka amemshtaki mwanadamu. Tuone kitabu cha Zakaria 3:12, ina 3 fungu la kwanza na 2. Ni Zakaria 3 mstari wa kwanza na wa pili. Tunataka kuona joka venye anakuwa mshtaki wa watakatifu.
The prophet's vision of the high priest.
Yes.
In another vision, the Lord showed me the high priest Joshua standing before the angel of the Lord.
Katika maono Bwana akanionyesha kuhani Joshua akisimama,
And there beside Joshua stood Satan,
na kando kando ya Joshua kuhani mkubwa akasimama Shetani,
ready to bring an accusation against him.
tayari kwa kuleta mashtaka. Huyu ndiye yule joka. Tuende kitabu cha Ayubu ni 1:11. Biblia inasema ya kwamba mshtaki wa wana wa Mungu, mshtaki wa watu wa Mungu ametupwa katika dunia hii, naye ni joka.
Ayubu 1:11, Biblia inasema, "But now suppose you take away everything he has,
Biblia inasema huyu ni shetani, anasema ukichukua kila kitu cha Ayubu
he will curse you to your face."
Amen.
He will curse you to your face, atakulaani mbele ya macho yako.
atakulaani.
Mbele
Lakini huyu ni shetani mshtaki wetu. Tuone Luka, kitabu ni cha Luka 22 fungu la 31. Biblia inasema nini kuhusu huyu mshtaki wetu?
22
Inasema nini mtumishi?
fungu La 11 inasema, and they say to the owner of the house, the teachers say to you, where is the room where the disciples and I will eat the Passover meal?
Inasema Luka ni 22:31.
Luka 22:31, the Bible says, Jesus predicts Peter's denial.
The Bible says,
Simeon reasons Satan has received permission to test all of you, to separate the good from the bad, and the farmer separates the wheat from the chaff.
ndipo shetani akaambia akataka kumjaribu Petro. Kwa hivyo shetani ni mshtaki wetu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ameshindwa pamoja na Michael. Tunaona kitabu cha Yohana 16 mstari ni wa 8. Baada ya kuwa na mshtaki, baada ya kuwa na ibilisi shetani anayetuangusha, Mungu ametufanyia ulinzi.
16 mstari wa 8 wasema, and when he comes, he will prove to the people of the world that they are wrong about sin and about what is right and what about God's judgment.
Inasema nini?
Amen.
Yaani Mungu baada ya shetani kutupwa kutoka mbinguni akawa mshtaki wetu. Mungu akatuwekea ulinzi, akatupa Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza katika changamoto anazoleta shetani, kwa maana ni mshtaki wetu, lazima tungefanyiwa ulinzi wa kiroho. 10 inasema nini? 11 na mpaka 13.
Oh.
Mtumishi,
And they were wrong about judgment because the ruler of this world has already been judged.
ya kwamba mshtaki wetu mkuu wa dunia hii amekwisha kuhukumiwa. Biblia inasema nini fungu linalofuata?
I have much more to tell you,
Yesu anasema kuna mengi angetuambia,
but now it would be too much for you to bear.
lakini anatuambia kuna mmoja ambaye atatusaidia, ambaye soma fungu la 13.
When, however, the Spirit comes,
Huyu mlinzi, huyu Roho atakapokuja,
Mtakatifu who reveals the truth about God,
atakayetuonyesha ukweli kumuhusu Mungu,
he will lead you into the truth.
atatuongoza mpaka kwa ukweli.
He will not speak on his own authority,
Ataongea yake, lakini ataongea yale ambaye amesikia kwa Baba.
but he will speak for what he heard from the Father.
Yes,
He will tell you all the things that will come.
atatuambia kuhusu maneno ambayo yatakayojiri ama yatakayokuja.
Yatakayokuja.
Wakorintho ni wa kwanza 14:24 na 25 inasema nini mtumishi?
Wakorintho ni wa kwanza 14
14:24 na 25. Kuna huyu Roho ambaye atatuingia.
inasema hivi,
Roho atafanya nini?
but if everyone is proclaiming God's message,
Yaani huyu Roho atakapotuingia, tutaanza kuongea maneno ya Mungu,
when some believers or an ordinary people will come,
tutaanza kutabiri, na watu wa kawaida watakapoingia,
they will convinced on their sins,
yaani wataanza kuona dhambi zao, kwa maana ni Roho Mtakatifu anayezungumza ndani yetu,
but they will hear, and they will hear, they will be judged by all they hear.
na watahukumiwa kulingana na neno.
Their sacred thoughts will be brought into the open,
Yaliyo mawazo ya siri yataletwa wazi,
and they will bow down and worship God,
na wataweka magoti chini na watamwabudu Mungu,
confessing true God is hearing among you.
na wakisema ya kwamba Mungu wa ukweli ako pamoja nanyi.
Amen.
Haya ni wakati tumekuwa na mlinzi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Tunaendelea kusoma kitabu cha Waibrania ni 4 fungu la 12. Biblia inasema kuhusu nini huyu neno ambaye amekuja na kutukomboa? Biblia inasema nini kumuhusu huyu Yesu, kumuhusu huyu neno na Roho ambaye ataweka ndani yetu? Waibrania ni 4 fungu la 12.
Na Biblia inasema hivi, the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword.
Biblia inasema, yaani neno la Mungu li hai
Active, sharper than any double-edged sword.
kushinda upanga ulio na makali kuwili.
Kali pande zote. And soul and spirit made to where joints and the marrow come together.
Yaani inaweza kutawanyisha viungo pamoja na mafuta yaliyo katika mifupa.
It judges the desires and the thoughts of the heart.
Inaangalia makusudio na mawazo ya Roho.
Ya roho.
Kwa hivyo huyu Roho ambaye ni Roho Mtakatifu ambaye tumepewa anatuongoza mpaka utakatifuni. Yohana ni 3 fungu la 18. Walio wote mkubali Yesu Kristo, Biblia inasema nini? Waliopewa Roho Mtakatifu, Biblia inasema nini? Yohana ni 3 fungu la 18.
Biblia inasema, those who believe in the Son
Biblia inasema wote wanaomwamini mtoto hawawezi kuhukumiwa,
are not judged, but those who do not believe
lakini wote wasioamini ya kwamba Yesu ametufanyia ukombozi tayari wamehukumiwa
have already been judged, because they are not believed in God his only Son.
kwa sababu hawatamwamini mtoto wa Mungu ambaye amemshinda shetani. Warumi ni 1:18. Biblia inasema nini? Biblia inasema nini?
Warumi 1:11, 18.
18. Biblia inasema nini?
Human guilt, God's anger is revealed from heaven against all the sins and the evil of the people who evil ways prevent the truth from being known.
Ya kwamba ghadhabu ya Mungu itawaangukia wote wanaokataa ukombozi ambao tumeletewa kupitia Yesu Kristo, kwa maana amepigana vita na amemshinda shetani. Matendo ya Mitume ni 5:31. Kwa hivyo Biblia inatuambia tukubali ukweli wa Mungu, tupende ukweli wa Mungu, kwa maana shetani amehukumiwa, na wote wasiopenda kweli watahukumiwa kwa sababu shetani amehukumiwa.
The Bible says, God raised him to his right side as a leader and a savior to give the people of Israel an opportunity to repent and have their sins forgiven.
Yes. The Bible says, tumwangalie huyu Yesu sasa ambaye ametufanyia ukombozi, ambaye ametoa hukumu yetu. Biblia inasema Mungu amemuinua, Mungu amemuinua na kumweka katika mkono wake wa kuume, na kila mtu atakaye tubu atapata msamaha wa dhambi. Kitabu ni cha Warumi 4:25. Biblia inasema nini? Warumi ni 4:25. Biblia inasema nini, mtumishi?
Because of our sins, he was given over to die.
Kwa sababu ya dhambi zetu alipeanwa afe
And he was raised to life in order to put us right to God.
na akauishwa ili atufanye sisi tuwe wenye haki na Mungu. Biblia inasema nini? Yohana 12:31. Yule Yesu aliyemshinda Ibilisi amekufa, amefufuliwa, nasi tumewekwa kuwa wa haki na Mungu.
Now is the time for this world to be judged.
Kwa hivyo Yesu ikiwa ametuweka huru, dunia imehukumiwa, na saa ya hukumiwa ni saa hii,
Now the ruler of this world will be overthrown.
na shetani ameangushwa.
Amen.
Biblia inasema nini? Yohana 14:30. Biblia inasema nini? Yohana 14:30. Shetani ameangushwa na ufalme wake.
I cannot talk with you much no longer,
Kwa hivyo Yesu anasema atatupeana kwa mtu ambaye atatufundisha,
because the ruler of this world is coming and his power is over me.
Amen.
yaani mtawala wa dunia ambaye ni shetani ana nguvu juu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo wote ambao tumemkubali Yesu Kristo, shetani hana mamlaka katika maisha yetu, hana nguvu katika maisha yetu. Yohana 14 fungu la 16 inasema nini?
Yohana 14
Fungu ni la 16 inasema nini?
fungu la 16 inasema, I will ask the Father
Inasema nitamuomba.
Uliza Baba
and he will give you another helper
na atawapa msaidizi mwingine
who will stay with you forever.
ambaye atakaa na nyinyi milele na milele.
Tumepewa Roho Mtakatifu.
Sasa anayetuongoza katika njia ambayo imehukumiwa, katika dunia ambayo imehukumiwa, tumepewa mmoja, Roho Mtakatifu ambaye ametoka kwa Mungu, ambaye atatuongoza mpaka tufike mwisho. Yohana ya wa kwanza 2:27 inasema nini? Yohana ni 1:27 inasema nini?
Yes.
Yohana wa kwanza 2:27.
Inasema.
Biblia inasema, but as for you, Christ has poured out his Spirit on you. As long as his Spirit remains in you, you do not need anyone to teach you. For his Spirit teaches you about everything. And what the teaches is true, no false. Obey the Spirit's teachings, then remain in union with Christ.
Katika nchi yenye imehukumiwa, Mungu ametupea mlinzi mmoja ambaye ni Roho Mtakatifu, atatuongoza katika kweli.
Roho
Ufunuo ni 11:15 nasema nini? Tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia tutakosea.
11:15 inasema, the seventh trumpet, then the seventh angel will blow in trumpet,
Nasema nini? Nikasikia tarumbeta na sauti ya tarumbeta na sauti kwa malaika wa saba,
please. And there were loud voices in heaven,
na ikasikika sauti kubwa katika mbingu ikisema,
ikisema, the power of the rule over the world belongs now to our Lord,
yaani nguvu za utawala za dunia hizi ni za Mungu, shetani tena hana mamlaka.
and Messiah will rule over the over forever.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu, yaani Yesu ndiye mtawala wa milele na milele. Kwa hivyo shetani ameangushwa na ufalme wake umeangushwa. Petro wa kwanza 2:25 inasema nini mtumishi? Yaani tumeambiwa ya kwamba ufalme wa shetani hauna nafasi tena katika maisha yetu.
2:25 yasema, you were like a sheep that had lost their way,
Yaani tulipokuwa tumepotea, amekuja na kutuokoa Yesu.
kondoo, but now you have been brought back to follow the shepherd
Sasa tunaweza kuingia kwa mkutano mkubwa mbinguni.
and keep your soul.
Sasa tumerudishwa kwa mchungaji wetu mmoja, the bishop of our souls, yaani mchungaji wa roho zetu.
Katika mchungaji.
Kwa hivyo sasa tunaweza tembea mpaka tukaingie mbingu. Biblia inasema nini? Mathayo ni 11:29 27 inasema nini? Mathayo ni 11.